Twasongea mbele zako na sifa mioyoni, kusudi la mioyo yetu tukutukuze. Wewe ndiwe amani yetu, wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe wokovu wetu, mwamba usiotikisika, tunakuabudu, mwamba usiotikisika, tunakuabudu. Unatengeneza njia pasipo na njia, na kuvifanya visima vya maji jangwani, wawafungua wafungwa, ewe Mungu wangu, na kuwaweka mateka wa dhambi huru. Unatengeneza njia pasipo na njia, na kuvifanya visima vya maji jangwani, wawafungua wafungwa, ewe Mungu wangu, na kuwaweka mateka wa dhambi huru. Wewe ndiwe amani yetu, wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe wokovu wetu, mwamba usiotikisika, tunakuabudu, mwamba usiotikisika, tunakuabudu. Jibu la maswali yetu unalo Bwana, mahitaji yetu yote
Thank you. Thank you very much, Church Choir, for a wonderful number. Na theme ya hiyo wimbo ni yale yasiyowezekana na mwanadamu yanawezekana kwake Mungu. Bwana sifiwe. Sasa wale wote ambao wametuhubiria na wimbo tutawapigia kofi moja ile ile thunderous, one and thunderous. Tayarisha tuwaangushie. Tena, let's try again. Make it a bit wider, make it a bit wider. Go. Thank you very much. Wale wote ambao wametuhubiria, Mungu awabariki. Sasa nitamwalika Dennis, karani wetu, atupe matangazo. Karibu.
Praise God, Church. Bwana asifiwe. I can see we are all wonderful na tunafurahia kuwa katika nyumba ya Bwana. Today being 26th Sunday January 2025. It's the day that the Lord has made that we may rejoice and being glad in it. Bwana asifiwe. Wacha hii siku iwe ya mafanikio kwetu sisi wote, haswa kwa kusikiza neno la Bwana, na ninajua Mungu atatutenda mema. Announcement zetu, I will start by welcoming the visitors. Na hapa I will request the family of our student minister Mbansi to remain sitting and His Excellency Rigathi na timu yake to remain sitting. Watakaribishwa na mchungaji. So kwa niaba ya kanisa, kama wewe ni mgeni hujawahi hudhuria hili kanisa tena, hujawahi kuja hapa tena, tunakuomba usimame ndio tukukaribishe rasmi. You are a visitor, hujawahi kuja hapa tena, tunakuomba usimame. Yes, naona tuko na wageni. Na nita request choir tupe pambio tukaribishe wageni. Yesu awapenda, Yesu awapenda, Yesu awapenda, Yesu awapenda, Yesu awapenda, Yesu awapenda, Yesu awapenda. Thank you so much, choir na mgeni wetu. Just feel at the right place ndio tukaweze kuumega huu mkate kwa pamoja, na baada ya hii usiwe na haraka ya kwenda, andamana na sisi vestry as to vile tunakuwa tukirudi, ndio tukaweze kujuana zaidi. District on duty programming tutakuwa na Heri, and in second service tutakuwa na Ufalme District, catering tutakuwa na Baraka, and in youth tutakuwa na Milimani. On second, the service will be in our district. So the coming Sunday, tutakuwa in our districts. Huko ndio tutasikia neno letu. Last Sunday offering was 184,175. Evangelism team will meet tomorrow at 5 p.m. They'll be having a class, a discipleship, and they will also have a class on Wednesday from 5 p.m. and they have organized for a prayer and fasting on Saturday. That is first here in the church. Bwana asifiwe. Kuna maneno matatu kwa evangelism team. Kesho wako na class ambayo itaanzia saa 11. On Wednesday pia wako na class at 5 p.m. and on Saturday they have organized for a prayer and fasting here in the church. Bwana asifiwe. Hope tumepata hiyo matangazo tatu kutoka kwa evangelism. The registration of volunteer members who can participate in mentoring grade 6, 7 and 8 pupils is ongoing. Wanajiandikisha kwa Umas Guild Charity, na hiyo tafadhali, if you feel kama uko na huo moyo unaweza funza hao watoto to show them the way, tafadhali jiandikishe Ndio kanisa liwe na future. Bwana asifiwe. I know the power belongs to the people. Bwana asifiwe. Na hapo hapo ndio watoto pia wakifunzwa watakuwa na power mingi. Bwana asifiwe, na tutabarikiwa sisi wote. PCMF annual subscription is ongoing with 1,200 through the P-bill, or you can see our treasurer, Bwana Charles Ng'ang'a. Bwana asifiwe. Wanaume wote, you know, we do a subscription or annually or with 100, 1,200 shillings. Tunaweza tumia our P-bill. Ukituma na P-bill, andika Men's Fellowship or Men's, na hiyo itaenda kwa akaunti yetu, ama unamuona our treasurer Charles Ng'ang'a. Development Week will be observed on 16th of February. Bwana asifiwe. That is Development Week. They have very many activities pending. Tuko na ukuta hapa, tuko na huko kuna leveling ya grout, kuna kazi mingi ambazo hazijafanywa. And on 16th they are requesting every member to prepare and pray for that day. Bwana asifiwe. Tutafanya hivyo na me and you are the guest. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, me and you are the guest. Yes, yes. Tafadhali tuwe guest hiyo siku. They are aiming at 400,000 and I know it will be possible through Christ. Bwana asifiwe. For the beauty of the church, kwa nyumba ya Mungu iwe sawa, naona wanafanya kazi mzuri and I know that day tutaendelea kufanya kazi ya Mungu na tutabarikiwa. Women's Guild will visit Stella Imundi on Thursday. Members are reminded to pay the monthly welfare subscription, and those who are not yet registered to be members can do so. Bwana asifiwe. You know the purpose of the welfare. It has helped many and it will help many. Sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. You never know. So if you are not a member of the welfare, please do registration. And if you are a member, you are not up to date, you are not updated in the books, please make sure umepitia kwa Mr. Gikunda ndio mkaweze kunong'onezana na, and I know all will go on well. When giving our tithes and offerings, please, members, don't forget to the Samaritans kitty. Bwana asifiwe. Hapa tunakuanga na tithing box, offerings. There is also a Samaritan kitty box inakuanga pale, tunaekanga hapa every Sunday. Tafadhali msisahau na hiyo, inasaidianga a lot. We have very many needy people and inasaidia sana. So just weka kitu pale na itasaidia sana. The family of Sam Morgan wish to convey their heartfelt gratitude to friends and the church for their immense support towards their late mom Sedof. Bwana asifiwe. That is the message from Sam Morgan. Amewashukuru sana kama kanisa, na msikie mkiwa mmebarikiwa na Mungu awasaidie zaidi na wabariki. All men, we are going to pray at Imude's home after the service. Bwana asifiwe. Wanaume wote, tukitoka hapa tutaenda kwa Imundi ndio tukaweze kuomba na hiyo familia. Douglas Marete of Baraka District has lost the dad. Let's put that family in prayers. More information will be communicated to us. We have the following district, na pahali pale watakuwa on Sunday. We have Baraka District watakuwa hapa kanisani, Nuru kwa Mr. and Mrs. Hamson Mereti, Umoja kwa Mr. and Mrs. Mwenda, Tumaini Mr. and Mrs. Murathe, Daima watakuwa Mr. and Mrs. Baya, Ufalme watakuwa kwa Mr. and Mrs. Majao Mereti, Imara watakuwa kwa Elder Kariuki, Imani watakuwa kwa Senan Kawira, Heri wataenda kwa Janice Kataka, Beatrice Ujasiri wataenda kwa Beatrice Gishoro huko Mwiteria, Upendo wataenda kwa Elder Murathe, Ebenezer Victory Haki And all those other districts will meet briefly after the service. Na district ya Heri wataenda prayers kwa Mr. Imunde for the burial preparation and arrangements ambayo itakuwa on Wednesday. Mi naitwa Mwenda Dennis na Kristu ni mwokozi wa maisha yangu. Mbarikiwe sana as tunangoja kusikiza neno la Bwana. Mbarikiwe.
Na wasalimu nyote, hamjambo. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ametupatia siku maalum. Tusiichukulie hivyo tu. Opportunities hazipatikani kwa haraka na ikija haikai sana. Kwa hivyo hii ni opportunity Mungu ametupatia kuja katika nyumba yake ili akazungumze nasi, nasi tukazungumze naye. Tuna wageni wengi. Nashukuru Mungu. Nataka kuwajulisha na hao wageni kwanza, alafu niketi chini. Kwanza kabisa tuna, hebu kuja hapa bwana Njogu. Huyu ni Elda Njogu, karibu hapa. Najua Elda Njogu wengi hawajamjua kwa sababu, lakini wengi wetu hapa tumemjua, especially wazee wale wako hapa. Njogu ni mzee wa our student minister Bansi. Na ni elder. Na ni elder kule Nanyuki. Nafikiri amekuja kutembea. Bwana Njogu, takupa nusu dakika usalimie congregation.
Asante mchungaji. Nichukue nafasi hii niwasalimie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord Church. Nimetambulishwa kwenyu tayari. Naitwa Gabriel Njogu Kiai. Nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Praise the Lord. Nahudumu pale Nanyuki, parokia ya Nanyuki, Presbytery ya Nanyuki, vile mchungaji ametaja, na tunafurahia Bwana. Kile ningetaka kusema ni kwamba nimefurahia kuwa kwa ibada ya kanisa hili. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu kuna joto ya Ukristo. Praise the Lord. Opposite ya joto ni nini? Kuna mahali kwingine unaweza hudhuria, badala ya kuhisi joto uhisi nini? Baridi. Lakini hapa nikiri ya kwamba mchungaji, kuna joto ya Ukristo. Napenda Kristo, nawapenda nyinyi nyote, asanteni. Sorry, nimekuja na kijana, ni kama naye pia ameshikwa na hiyo joto, pia ya watoto wa church school wakiimba wakisisimuka, naye akawafuata. So ameenda church school. Tuko na msichana mwingine ako shule, ako form 2, kwa sababu hiyo hayuko pamoja nasi. Na mwisho kabisa tuko na mwingine mdogo, najua labda my wife ashawajulisha, ako na miezi 2 inafika kesho. Ako na miezi 2. Na tunashukuru Bwana kwa hiyo baraka. Asante mchungaji.
Okay, Njogu ameanza kusahau mapema wazee. Ameanza kusahau kakiwa kadogo sana, sijui kakifikisha 10 kama atakuwa akikumbuka date ile kalizaliwa. We beg your pardon, wazee tuko namna hiyo. Hata kuna wengine wanauliza aka ni kanani na ni huyu na ni watoto wake. Okay then Bansi, hebu simama wave. Huyu sasa ndiye Bansi, simama wave congregation, pengine wengine hata hawajajua tunaongea Bansi nani. Just wave to the congregation. Thank you, thank you. We thank God for them. Tutakuwa nao kwa miezi 6, tutaendelea tukiwajulisha jinsi ambavyo tunaendelea nao. Now today I am happy. I am happy kwa sababu ya His Excellency Honorable Rigathi Gachagua, rafiki yangu, tulijuania kule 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 nikiwa katika constituency yake ya Mathira. Kwa miaka 5 nilikuwa kule na tukajuana na nikamjua kwa njia nyingi, hata katika kufanya kazi, na ninajua anapenda kanisa. Na Your Excellency, allow me niseme kwa niaba yako kwamba najua sio hakuja amechelewa, na hakuwa si kuwa alikuwa akitaka kuchelewa, Because what I know him from there ni mtu ambaye akija ibada si kuja ibada atokee katikati. Na akijua atatokea katikati, afadhali atume watu wako kama mlikuwa mmemuitia mkiwa na jambo. Kwa sababu anataka kuja on time, asome kanisa, mumalize na yeye na atoke. And he has always kept time nikimjua huko. And even today, sio kuchelewa. Najua hakuwa akitaka kuwe mna kamsisimuko kidogo, unajua. He wanted just to come just calmly. And we thank you for that, Your Excellency. I am happy. After 3 years uliponileta hapa, si mnikumbuka alinileta hapa katika induction yangu. Si huyo ni rafiki? Yes, huyo ni rafiki yako. Whatever other people say, rafiki ni rafiki. Si ndio? Na ni rafiki yangu, and I am not ashamed to say that. Kwa sababu mtu ambaye anakufuata kutoka kule mlikuwa miaka 5, anakuleta Meru, alafu I am happy for that. So Your Excellency, I am so happy kuja kusoma na sisi katika ibada na pia kukubalia our sister Dorcas, Her Excellency Dorcas pia kutuhubiria leo. Na kwa hivyo nitamkaribisha Honorable Gachagua awasalimie, na kwa sababu ana watu, na kwa sababu ana watu wengi, najua hatuna wakati wa wote kuzungumza. Nafikiri atachagua mmoja kati yao yule ataongea kwa niaba yao wengine tukishawajua, si ndio? Ili tuende hivyo. But we are happy, you are happy that you chose to worship with us today. God bless you. Na ndio haha na tondu ndicoka kwaria ringi. We have been praying for you. We are not blind and we are not deaf. We know, hata kama hatuzungumzi sana, tunajua kila kinaendelea, but the best we can offer for you, I mean to you or for you is prayer. Mimi najua Mungu anainua watu wake. Tunasoma kwa Biblia vile aliinua watu ambao walidharauliwa wakaonekana si watu, akawainua. Kama rafiki yangu nakusihi usiondoe macho yako kwa Mungu, angalia Mungu. Daudi na ni mfalme, alikuwa mfalme. Alikuwa akisema mimi hata nikijiwa na jeshi lote. Actually in the book of 2 Samuel chapter 22 and verse 30, he is saying, with his help I can advance against a troop. With my God I can scale a wall. Kwa hivyo ukiwa upande wa Mungu, you always emerge victorious. I encourage you to remain in God. Have faith in him. Kwa sababu ukimtumainia atakupigania vita, atakutengenezea njia. Ninge kwiragwo atiriri, aria ikagio tio igwaga. Na ĩngĩgwa rĩ, ĩkoraga Mwathani amĩambĩrĩirie. Koguo getha hinya, and we are going to support you in prayer ili Bwana akuonyeshe njia katika safari hii. Please welcome. Kwa heshima zetu naomba tumkaribishe mheshimiwa kwa makofi.
Asante sana mchungaji, please be seated. Our parish minister, my friend Reverend Bai, na washirika wa Meru Township, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Meru mũrĩega, mũrĩ okuo andũ aitũ. Asante sana mchungaji, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja katika ibada tukiwa na mke wangu Pastor Dorcas na wajumbe ambaye tumeandamana na hao. Tulifika hapa Meru jana jioni kwa sababu hatujakuwa Meru kwa muda, na nikatumana kwa mchungaji nikaomba tukipata nafasi tukuje tujiunge na nyinyi ibada ya Jumapili, na tumeshukuru sana kuwa hapa.
Tulikuwa hapa tulipoleta mchungaji, tulikaa na yeye pale kwetu Tumutumu West, katika pale Thaithi, na siku alikuja induction nilimsindikisha hapa na watu wangu, si ndio? Alituhudumia vizuri sana. Na nikaambia nyinyi mkichoka naye mturudishie, lakini naona mumekaa vizuri na yeye. Hata nikimwangalia naona mumemchunga vizuri. So vile nilimwambia atamtunza vizuri. I am happy it has come to pass. Najua mimi nakuwaga mtu ya kusema ukweli. Nikiwaambia huyu ni sawa, inakuanga namna hiyo. So again tumeshukuru sana kwa kwaya. Wameimba hapa sana. Na sijui kwa nini wimbo ilikuwa saa ile inashika utamu, yule choir master anasimamisha. Na vile imeingia mzuri tunashindwa iko shida gani? Kumbe alitaka ikuwe maarufu zaidi. It's a good choir, mmetufurahisha sana. Pia nimefurahi sana kuona watoto wengi. Mmejua mimi nikiwa pale ofisini nilikuwa napigana na pombe haramu kwa sababu ilikuwa imetuharibia jamii zetu. So when nimeona watoto wengi namna hiyo ninafurahi sana. Tondu ndiramenya nyumba itu ndingihuka. Unajua wengine wanataka watoto wetu, vijana wetu wapate pombe ndio kama jamii tuangamie. Lakini Mungu hawezi kubali. So saa ile nimeona hao watoto hapa nimefurahi sana. So mimi nimefurahi sana mchungaji. Nimesikia mtangazaji amesema mtakuwa na maneno pale mkitengeneza maneno ya kanisa mchange 400,000. Sisi kwa sababu hatutakuweko tutatoa nusu ya hiyo 200 na nyinyi mchange hiyo 200. Alafu ndio muweze kuendelea. Vile umesema Reverend, hakuna mtu ajui kile inaendelea. Kwanza Wameru wako mbele sana. Ni kunyamaza wamenyamaza na muendelee kunyamaza. Si ndio? Mukire ki na wahiukirwo ukaina. Unajua kulikuwa na mpango pale ya wale watu hawatutakii mema kugawanya Mlima Kenya into East and West. Na sana sana Wameru na Waembu, Watharaka, Wachuka walikuwa wanatakiwa watengane na Wakikuyu. Lakini sisi watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili. Tunajua tukigawanyika tumekwisha na tutakuwa watumwa. Na mimi nashukuru watu ya Meru na Embu na Tharaka na Chuka na Nithi wamekataa. Mlima itakuwa mmoja na tutaongea sauti moja. Kwa sababu tukikubali kugawanyika tutakuwa na shida mingi sana. Kwa hivyo mimi nafurahi sana ya kwamba watu ya Meru wamekaa imara. Wajumbe wenu wameuziwa uoga na wamekuwa ni watu waoga. Mama kiohanini ma magekira mutingo gatagatĩ ka magũrũ. Lakini mimi nafurahi the way our Meru people have stayed firm. Sisi tukae kama jamii moja, tupendane, ndio tuungane na Wakenya wengine. Kwa sababu tusipoungana, tuongee lugha moja, tutapata matatizo pale mbele. Kuna project mingi zenu zote hapa Meru zote zimekwama. Na kwa sababu tunakosa kuongea na sauti moja, tumekwama. Kwa hivyo hapo mbele tunapanga panga maneno na nitaongea hivi karibuni. Ndio nimesikia maoni ya kila watu, nitoe mwelekeo vile tutakaa kama watu wetu wa mlima. Si mnangojea nitoe mwelekeo ndio tujue vile tutakaa. But in the meantime, when I'm here in Meru, I want to say that we have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome, na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism.
There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. But we want to be vigilant, and we want to ask the people of Kenya to be vigilant so that the judiciary is not captured and Martha Koome is not hounded out of office and the Supreme Court is not disbanded ahead of the 2027 general election. Turamonera itini. Na tuthomaga marũa meki me bahasha. Mibango yothe yabangwo ya kuruta Martha Koome nĩ tũramona. Na hiyo ndio ilifanyiwa Inspector General of Police Japhet Koome. Aliambiwa fanya hii na hii na hii. Mambo ingine yanafanywa na National Intelligence Service. Inaonekana polisi ndio wameanguka, akalazimishwa kustaafu. Watu wetu wanaendelea kufukuzwa kwa kazi. Mithika Linturi alifukuzwa. Kukawekwa kijana ambaye hakuna mtu anamjua. Mnajua hiyo kijana? Wa Meru tuko na viongozi ambaye kama ni kupatia mtu kazi hapa katika Meru, apatiwe kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaweza watetea wa Meru na kusimamia haki zao. Sisi ndio tulichagua hii serikali, lakini sasa tumekuwa tumekaa nje, watu wetu wanaendelea kufurushwa. No Mugikuyu ugaga na noguo Mumiru ugaga, gutiri mbura itekaga atia? Gutiri mbura itakiaga. Hii maneno yote itaisha. Sisi ni watu wa Mungu, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu na atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Ndimucokerie ngatho ni mahoya manyu. Muthie na mbere na gutunyitĩrĩra na mahoya, na ithuĩ tuthiĩ na mbere na kũbangana, na hii uongozi wa Kenya tutaipanga sawa sawa. Jana nimeshinda na Martha Karua, kiongozi wetu, na tumekubaliana vile tutakaa. Kesho tutakuwa na viongozi wengine kutoka area zingine. Tunaongea na wengine, tunaongea na wengine, na tutapangana vizuri na mambo yetu itakuwa sawa, na hapo mbele tutafaulu. Ile tunaomba nyinyi muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi hii, muendelee kukaa na msimamo na muendelee na kupendana. Na sana sana tukae na umoja kama watu ya Mlima Kenya, kwa sababu tukiwa na umoja, tukiwa tumependana, hatuwezi furushwa na hatuwezi pata shida hapo mbele. Nimekuja na viongozi, Reverend, wapatie tu, waseme tu jambo and the name because they are not many. Mukauga, auge rĩtwa na kũrĩa umĩte nĩguo. Haya, kuja mheshimiwa, kuja.
Asante sana, Your Excellency. Bwana asifiwe Meru. Bwana asifiwe clergy. Jina langu ni John Kaguchia. Mimi ni mbunge wa Mukurweini constituency pale Nyeri County. Na siku ya leo na furaha sana kuwa hapa katika kanisa lenu. Na tumepata wimbo hapa ya wakina mama. Wametuambia tusiwe waoga. Wakati tulipokuwa tukitafuta serikali, mnajua kwamba serikali ilikuja hapa ikasema itaweka pesa katika mifuko ya watu. Si ndio hiyo? Lakini vile tunaona taxation ikiendelea, tunaona ni kama pesa inatolewa kwa mifuko ya watu. Sasa mimi kama mbunge nashangaa, inafaa kweli ninyamaze ama niongee? Tuliona pia tuliambiwa kwamba tutaunganishwa tukae pamoja. Serikali ilipoingia tunaona Imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane. Mmeona last week kuna yule mama anaitwa Mulei ameenda kule ministry akasema ile SHA haiko sawasawa. Tumeona akifanyiwa nini? Ameshikwa. Serikali gani inafanya vile? Sasa mimi kama mbunge nafaa kunyamaza? Tumeona pia serikali ilisema ya kwamba haitaua watu tena na kuwatupa katika mto Yala, lakini tumeona sasa watoto wetu wanachukuliwa, wanauliwa kwa kuwa na msimamo tofauti na serikali. Kweli sisi kama wabunge tunafaa kunyamaza kweli? Tunaona ya kwamba watu wamewekwa kitu kwa mdomo, ndio wanatafuna, ndio wanyamaze. Lakini sisi tumesema tunafuata Riggy G ambaye anasema ukweli, na sisi tutasema ukweli na tutasimamia ukweli na hatutakuwa waoga. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, kanisa tukiongozwa na Parish Minister na wote waumini, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nami naitwa Joe Nyutu, mimi ndiye seneta wa jimbo la Murang'a, na tumekuja hapa pamoja na Deputy President ili tuweze kuabudu na nyinyi. Na kama alivyosema mwenzangu Mheshimiwa Kaguchia, sisi hatuna siasa, sisi ni kutaja tu, tunataja mambo mawili matatu ambao tunaona hayaendi vizuri. Na kwa sababu rais wetu Rais Ruto alikuja kwa kanisa na akaomba kura kanisani, wakati ule akiheshimu makanisa, tunamuomba aendelee kuheshimu wachungaji wetu kama alivyokuwa anawaheshimu wakati ule. Na tunasema tukiwa kanisani kwamba sheria za Mwenyezi Mungu ni 10, na mojawapo wa sheria hizo ni kwamba hakuna aliye na ruhusa kuua mwenzake. Na tumeshuhudia Rais Ruto na serikali yake wakiteka vijana wetu nyara na kuwaua. Na ndiyo sababu tunasema hiyo si siasa, tunaendelea kuhubiri kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu usiue iendelee kupatiwa nafasi. Na tunasema pia Daudi alipokosea akamuua Uria na akachukua bibi yake, Mungu alimtuma nabii wake Nathan. Na Daudi hakuua Nathan, alienda kwa Mwenyezi Mungu akamlilia, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, si ni kweli? Sasa sisi hatujafurahi kwamba mama yule alienda kule kwa Wizara ya Afya akasema kwamba SHA haifanyi kazi, kwamba sasa anashikwa. Tunataka rais aangalie SHA ifanye kazi. Do not kill the messenger. Listen to the message. Kwa hivyo tunataka tukome hapo, tuendelee kuombea kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mungu aendelee kumpa hekima ili aweze kutuelekeza Kenya yote, tuungane pamoja, tutoe serikali ambayo inanyanyasa Wakenya. Hayo ni matangazo tu, si siasa. Mbarikiwe sana.
Thank you very much. Ngai nĩ mwega. The church minister na waumini wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina ni Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya huko Embakasi ya Kati. Embakasi ya Kati ni huko Kayole, Embakasi Central in Nairobi County. Wacha niseme leo ni siku ya furaha. Tumekuja Meru, sijawahi kuja kanisa Meru. Your Excellency hapa, yes. Amehakikisha nimefika kanisa Meru, na kwa sababu ni my friend, lazima ningemwa company tukikuja kwa kanisa, na nimefurahi. Kwaya wakati mlikuwa mnaimba, tulikuwa tu story hapa, vile mko warembo, vile mnaendelea kuimba vizuri, vile ai, ai, ai. Unajua hata tulikuwa tunajaribu kutafuta kuna ka style mmekopi Kayole kidogo, kwa sababu imetoka Meru, imeenda kama ile design ya Nairobi kabisa. Ile design ya Nairobi kabisa, uniform nini, everything was wow.
Yeah? Na nitasema kwa sababu ya hiyo, na mimi nitajaribu. Unajua nimehesabu mlikuwa wangapi? Na mimi nitajaribu nione kama nitaenda nitafute pesa kidogo niwaongezee hii uniform ya pili. Yeah? Kwa hivyo nikitoka nipewe leader wenu ndio tuweze kucommunicate, tujue hiyo uniform ya pili itatengenezwa namna gani, itatengenezewa wapi, ndio ile siku tukirudi hapa tena ikuwe imeendelea ama namna gani? Niseme leo ni siku ya furaha sababu tuko kwa kanisa. Your Excellency, kazi unafanya mzuri. It is good kuendelea kuongea ukweli na tuseme mambo ni mingi, lakini wenye walikuwa wanasema watagawanya hii mlima, I can assure you haitaweza kugawanyika. Ha? Watu wa Mount Kenya wakati wanakuja pamoja, hiyo ni ukabila. Lakini wakati wa Northeastern, wakati watu wa Nyanza, wakati watu wa Coast, wakati watu wa area zingine wanakuja pamoja, hiyo sio ukabila, hiyo ni maendeleo. We have to be very careful. Na mwenye anaandika hii script, the president himself, ni kwa sababu anajua nguvu ya mlima. Wakati mlima iko pamoja, anajua yuko shida, iko shida. And when people are uniting against him, hawawezi sema sisi ni wakabila. Wakati tulikuwa tuna unite tumpigie kura, hatukuwa wakabila. Saa hii tuna unite kusema hii maneno haiendi mzuri. Hawa watoto wetu hawafai kuuliwa. Hawa watoto wetu hawafai kukuwa abducted. Hii SHA haifanyi kazi. Kwani tulichagua serikali itusikize? And mimi najua there is nobody who has that, who possess the monopoly of knowledge. Ati yeye peke yake ndio anajua. Wangapi Meru mimi wananijua? Wangapi Meru wananijua? Before today, nani, ni wangapi walikuwa wananijua? Hakuna. Were there demonstrations here in Meru wakati wa Gen Z? Kulikuwa na demonstrations? Lakini kwa sababu wanataka kuvictimize wale watu kutoka Mount Kenya, wanaenda wakisema ati Mejja Donk na wabunge wengine wa Nairobi wa Kikuyu, ati hao ndio walikuwa wanamobilize Gen Z. Wa hapa Meru nani alimobilize? Hapa Meru nani alimobilize? Kama hamnijui. Wale walimobilize Turkana, nani alimobilize? Wale walikuwa huko kwao Eldoret, nani alimobilize? Lazima tuseme wanajaribu kupindua hii maneno waipeleke ati ni maneno ya nini? Ni maneno ya Mount Kenya. And this one I can assure them they will not succeed. We will continue fighting, lakini maneno ya kutugawanya hiyo hatutakubaliana na. Na mimi nawaomba tafadhali tuendelee kukua pamoja. Maneno ya Mount Kenya East, maneno ya Mount Kenya West, tuachane na nini? Tuachane nayo. Sisi tunasema twende mbele pamoja na tunangoja ile direction utatuonyesha. Hii announcement sijaona kama umefanya mkutano na wazee wa Njuri Ncheke, Your Excellency. Hii wazee ya Meru sijui kama umefanya, lakini sijaona, na nilikuwa nataka mpaka kwa hiyo announcement tuhakikishe wazee wa Njuri Ncheke wako ndani, wameleta maneno yao. Hawa mama wa Meru wameleta, wamekuja, wameingiza maneno yao hapo. Ndio wakati tunaenda kutangaza mwelekeo. Yeah? Tunajua ni mwelekeo, kila mtu anafanya nini? Hii maneno ya Martha Karua vile mmeshikana, tuko pamoja. Tunataka pia hawa wa Meru na hii chama yao akina Munya na chama yake pia tukae chini ndio tuende pamoja. Mungu awabariki na tunawapenda sana. Na nikirudi kwa hiyo kanisa yetu ya PCEA, lazima nitume salamu. Lazima nitume salamu na niseme kuna kitu nilisoma hapa kwa sababu nimeona kuna kwaya na kuna ingine nimesikia hiyo inaitwa nini? Yenye yao iko kwa YouTube. Kuna ile kikundi ya wamama na ingine ya kwaya hapa mzuri. Imenifurahisha sana. Mungu awabariki na tunawapenda sana.
Kanisa, mchungaji na wale wanakusaidia, mama yetu Dorcas, the people's deputy president. Watu wa Meru, mugeni, muga kairi. Naitwa Wanjiku wa Muhia kutoka Nyandarua County, Kififiri ama Kipipiri. Umesikia hiyo before? Asanteni. Tuko hapa, sisi ni jeshi ya Rigathi Gachagua. Na sisi kama jeshi yake, kazi yetu ni rahisi, ni kusema ukweli kama vile yeye anajulikana kama the truthful man. Na ukweli tunayosema Wakenya wanaijua. Maana tunasema education imeharibika, tunasema SHA haifanyi, tunasema watoto wetu wawache kuwa abducted, na tunasema hii serikali haitaona term 2, itaanguka 2027. Na kwa hiyo Mheshimiwa Ruto amejua ataanguka, ameona Mount Kenya imeenda, Wakisii wameenda, amejua mbinu ni moja tu, kuiba kura. Na ndio sababu anataka kuondoa Martha Koome, kwa sababu amejua Martha Koome ni msema ukweli na hatakubali kutangaza kura ya wizi. Mnasimama na Martha Koome? Kama viongozi wa mama, tunasema tunasimama na Martha Koome na asionee watu wa Meru. Si mlimpea kura pia nyinyi? Sasa kiti ya Martha Koome ni kiti ya wamama, na wakitoa askari tuko tayari kulinda Martha Koome. Tuko pamoja. Mungu awabariki na tuendelee pamoja.
The People's Deputy President, the clergy, the church fellowship, all protocols observed. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Gakuya Mwangi na mimi ni mbunge kutoka Nairobi, kule kunaitwa Embakasi ya Juu ama Embakasi North. Natumaini wengi tumekutana kwa maruninga na wale hatujakutana, tumekutana leo. Na mimi nimeshukuru kutembea Meru, na Meru sio mara yangu ya kwanza kutembea Meru. Mimi nimetembea mara mingi, na yangu tu ni kuambia jambo moja. Hata kama mambo wakati giza imekuwa kali zaidi, mwangaza si iko hapo karibu kutokea. Kwa hivyo tusije tukakufa moyo, tujikaze na twende mbele, tusonge na mwendo na tuendelee kufanya kazi ya kujenga taifa, kwa sababu hii taifa si ya William Ruto, hii taifa ni yetu. Kwa hivyo tuendelee kuijenga kwa sababu tunahitaji matumizi ya kila siku. Ile kitu ningetaka kusema tu ni moja, William Ruto na timu yake, sijui kwa nini wamekuwa na kero kubwa, nimewaona wakiwa Western. Ile kitu tu kila mahali ni Gachagua, Gachagua, na ukishamaliza kutupa mtu chini ya basi na ameshakanyangwa na basi, mbona anakusumbua? Kila siku ni Gachagua, kila siku ni Gachagua. Kwa hivyo wewe William Ruto, nakuambia uko na term tatu umebaki, fanyia watu Kenya, wa Kenya kazi, concentrate with the nation building, wachana na mambo na Gachagua. Gachagua ana haki yake ya kidemokrasia, mruhusu aendelee na kuenjoy his democratic right na his fundamental rights. Na mimi nitawaambia kama Wakenya pamoja, tusonge mbele na tuungane, na mtu akuletea mgawanyiko kama sisi kama familia moja ya mlima, huyu atakuwa adui. Kwa hivyo tushikane pamoja na tuungane, tusonge mbele, na tukiwa pamoja, wale wengine tutakubaliana kusonga mbele na tutaungana mkono. Asanteni sana.
Haya, amebaki tu moja, Senator wa Kiambu.
Asante, Your Excellency. Asante sana, Your Excellency. Mũrĩega? Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Senator kutoka Kiambu, na nimefika, nimechelewa kiasi, lakini huwa tunaambiwa it's better late than never. Na nimefurahi kufika hapa Meru. Your Excellency, nikikuja nimekuwa nikifikiria vile maneno inaendelea nchi hii yetu. Can you imagine kama hatungekuwa na Rigathi Gachagua? Nataka Wakenya wote wafikirie hiyo. Imagine hatungekuwa na Rigathi Gachagua, nani angekuwa anaongea? Watu wetu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema we will isolate Mount Kenya. Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wah, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate. Your Excellency, hata nilikuwa nauliza, karibu niitishe list ya wale viongozi wetu wote wako katika hii serikali ambao wameoa Mount Kenya. Wakiongozwa na yule waziri wa usalama wa ndani. Nilikuwa nauliza, wakisema wata isolate Mount Kenya, watarudisha bibi zao hapa? Kutaendaje? Unajua hiyo ndio swali nilikuwa najiuliza. You cannot isolate Mount Kenya because Mount Kenya sisi tunajifanyia kazi, tuko na magavana wetu, na sisi kama maseneta tunapitisha pesa ambayo inafika kwa kila county. You cannot isolate us because we belong to Kenya, we are Kenyans, na hapa ndio nyumbani. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, watu wa Kiambu wamenituma. Unajua mimi sijafika pale Wamunyoro. Na nyinyi mmefika? Si hata nyinyi siku moja mfike pale Wamunyoro. Mimi nitafika hapo, niko na mkataba mrefu sana kutoka watu ya Kiambu. Lakini ile wameniambia haswa, wameniambia, and I know Your Excellency, kuna wale watu unaongea na wao, kuna wale viongozi unaongea na wao. Nyinyi ndio mtasema rais ni nani, nyinyi ndio mtasema deputy president ni nani. Lakini wameniambia wataunga mkono yule rais ambaye akiingia anatoa hiyo sheria ya affordable housing. Walisema hivyo. Na wakasema, na ndio maana nataka kutangazia watu wote wa Kenya hapa, wacha kununua hiyo nyumba za affordable housing. Hiyo serikali nyingine inakuja itachukua zote na irudishe kwa county. Wacha kununua, hiyo ni pesa yako unapoteza. Sababu ukifanya hivyo itaonekana kwamba wewe pesa yako itapotea. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, na mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi niko nyuma ya Rigathi Gachagua. Niko hapo. Na hapo hatutoki, ona tũngĩrũmwo karama yao. Tũtiraima ha? To mũthuri wa kwaria ma, ni kiongozi wa kuongea ukweli, yeye ndiye ameshikilia Wakenya wote. Na ndio maana unaona rais hata akienda kule upande wa Busia anaongea kuhusu Rigathi Gachagua. Akienda Bungoma, Rigathi Gachagua. Akienda Kakamega, Rigathi Gachagua. Na vile kiongozi ulituambia, sisi hapa tulidanganywa wote kuambiwa Mwathani agocwo. Si tulidanganywa hivyo? Pia pale ameenda na ingine anasema muri malamu, muri furesi, sijui muri what. Tunaambia watu wa Western vile tulidanganywa ndio anaenda kudanganya watu pande ile. Kwa hivyo wasikubali kudanganywa, sisi tusikize Rigathi Gachagua. Yeye alikuwa ameshikilia Kenya yote, na wasituite wa kabila, sababu sisi sio wa kabila, sisi ni wapenda Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha ni wa Raymond Kuria kutoka Kiambaa, mama. Pigeni makofi. Tuko na Wanjira Mafati kutoka Mathira, pigia makofi. Tuko na Pemwa kutoka Kasarani, pigia makofi. Tuko na Jimmy Nyoto kutoka Njoro, pigia makofi. Tuko na nani mwingine, Mwangi Kibeti kutoka Murang'a, pigia makofi. Na tuko na Dia Mama kutoka Mau Narok, pigia makofi. Ni mwakena no kuigua atongoria acio? Mchungaji utusamehe. Unajua sasa hao walitoka mbali sana. Tukiwanyima nafasi, unajua hao wanasiasa wakiona microphone waone watu. Ukiwanyima nafasi watatuchukia bure. Nimukwenda tuine karwimbo kamwe? Ukaia tongoria. Namba 35, Jesu we unyendete. Nimugukira, nimũkũrũgama tuine hamwe?
Pigieni makofi. Na MCA wetu wa kutoka Nyandarua pale Kathanji, pigieni makofi. Twainũka tũgeithanie. Tũgeithanie. Inyuĩ nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũrenda tũrĩũka rĩngĩ? Nĩ mwona na ithuĩ kwaya itũ nĩtwageria hanini. Asanteni sana. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamirie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega. Asante.
Na sasa kwa niaba ya kanisa lote hili la Meru Town tunataka kuwatuma na salamu zetu. Pale mtaenda, mwende na salamu za upendo wake Bwana. Na hii kwaya yetu ambayo mmependa hivyo, wana albamu 4 wametoa na wako kwa YouTube. Kwa hivyo nafikiri ukienda usubscribe, itakuwa vizuri kwao. Na pia mkitaka kuja ile inaitwa benchmarking, you are welcome. You can also invite them waje wamtukuze Mungu wakiwatumbuiza. Yote inaendeshana pamoja, kutumbuiza na kumtukuza Mungu. Thank you, thank you so much once again, and God bless you.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sasa hakuna mtu anasikia akiwa mgeni, si ndio? Sasa tutaketi tusikie neno lake Mwenyezi Mungu. Na unajua Mungu akizungumza, hao wengine ni kelele wanafanya. It doesn't matter what you are going through. When God has said something about you, the rest are noise makers. Let us listen to God. Bwana asifiwe. Nitaalika wenye kutusomea masomo yetu mawili. The first reading, Madam Wahome, Second Chronicles chapter 1, Second Chronicles chapter 1, verse 10 to 11.
Yesu asifiwe. Praise God. Tutapata neno letu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza.
Ngoja kidogo.
Tusome pamoja. Kitabu ni Mambo ya Nyakati ya pili sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao wala kujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Hilo ndilo neno letu. Somo inaendelea. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupitia walivyokuwa navyo wafalme. Kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakaye kuwa navyo. Hilo ndilo somo la kwanza.
Bwana asifiwe. Nami naitwa Esther, nitasoma somo letu la pili, Luka Mtakatifu 2:52. Nayo inasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mwisho wa somo. Naitwa Esther.
Thank you, Esther and Mercy. Sasa ni yule muda tumekuwa tukingojea kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, get ready. Get ready. Yes, na tutafanya hivyo kwa kumwimbia Mwenyezi Mungu wimbo 254, Golden Bells. Mothe tutuikire athungu. Eh? But our God is golden, isn't it? Yes, Golden Bells 254, Deeper, Deeper.
Go deeper, deeper in the
Deeper and higher every day in knowledge, in understanding. Our Father and our God, we desire to be deeper with you today. We surrender to your word and to your will and your purpose this morning. And we pray that, Lord God, you may come and prevail over every other circumstance. Our Lord and our God, we are so grateful that we are alive to be honored to be in your presence at this altar.
I offer myself for your use today. Through your Spirit, speak to your people. Let their hearts be able to understand, their ears to hear, and their understand becomes deeper, so that, Father, their lives can be transformed. I surrender and yield this. Thank you very much. And God meets people, and He makes people doors. Today, there is a door that opened for us to be here. And that was our friend and our reverend, the parish minister, Reverend Bai, because God connected all of us. And for that reason, we are here. We can celebrate him because he's a good friend. Do you know how to celebrate him? Together with the elders and the deacons of the church, we are so grateful to be here. And today we'll be just talking about knowledge. Say knowledge. Knowledge. Hekima. And because I have knowledge of what has happened, I would like you to introduce my husband, who is the People's Deputy President, because we elected him. That is knowledge. And it is also a fact. Did you choose him? I chose him, and that's why I call him the People's Deputy President, because I have not. And this man, you know, I love him, and I never make secret of it. You have, I didn't like. Thank you very much. Women, learn to celebrate the men God has given into your lives. These are great gifts. You have heard me, Mama Boys. Na kazi yangu ni kutetea wanaume na mtoto wa kiume. So when I say he's one of my boy children, he's the first one. So when I speak about boy children, I'm very happy. And today you can see there are very many. I'm very excited. I see them all over the place. Most of the times you don't find very many men in a church. But today I have found very many men, young boys. You can see they are here. They are already coming to say hello to their dad there. And that tells me that our men are starting to get knowledge and understanding of who they are. They are starting to become very bold. You can see. They are already greeting. Celebrate the boy child. Hivyo ndivyo tunasema. Wanaume wawe ndume kabisa. Wanatoka kutoka huko nje, wanatembea na kushikana na viongozi kwa sababu ndio viongozi wa kesho. And today I want to discuss the knowledge. Kujua. If you want to know, you must know the facts and you must have information. Most of the knowledge that we have, we are born with it. But we go through formal education and informal education to be able to interpret things in the right way. If you can help me preach, look at the person next to you. Tell them, if only you knew who you are sitting next to, you would treat me better. Look at another one and tell them, kama ungelijua ni nani umekaa karibu naye, ungenienzi vizuri, kwa sababu hujui.
Mimi ni mlango wa kukufungulia baraka zako. So you must have knowledge. And the Bible says that the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Speak to the person next to you and tell them the source of knowledge is the fear of the Lord. So if you don't fear the Lord, then you have no knowledge. Many people think it is because you can browse in the internet and our children are there. They have smartphones, they browse from day to day, many minutes. And I thank God because they gain knowledge. But the greatest knowledge that you can have is to fear the Lord. Today, in this country, watu hawana hekima. Hawaogopi Mungu. Hawawezi kukaa katika neno ambalo linatuambia you fear God and you gain wisdom. And that is why, because we don't know our God, we don't know his commandments, we don't fear what he has spoken, we abduct children, we kill children, we kill one another, we don't have love for one another. Hatupendani, tunachukiana. Lakini kama tungejua Mungu wetu na tuwe sisi tunamuogopa, tungeenzi huyu Mungu wetu, tungekuwa na hiyo nafasi ya kuona yule jirani wako mko na yeye, mnampenda na huwezi dhuru yeye. You cannot harm those you love. It is impossible for you to love someone and do wrong to that person. It would be impossible for a wife who loves the husband to kill the husband, or to do him harm, or to refuse to support the dream and the vision so that that home can progress. It is impossible for a husband who loves the wife to do harm to his wife and to refuse to support the dream and the vision. And I'm here as a testimony. My husband is the one who asked that I come here, and he gave me permission to come and preach. If he said no, I would not come, even if I'm a pastor. And I am very sure our parish minister will tell you, our work is to be submitted to the authority of the husband and him to love us. There is responsibility that is reciprocated. And that is why we must have knowledge. And in the fear of the Lord, exercise that knowledge and action it and make it good for the people that we serve. If you know the Lord and you fear the Lord, you will grow in wisdom. You will grow in knowledge. The Bible says in Second Chronicles that King Solomon, when he was given leadership and God came to him, he asked him, "What can I do for you?" And this man was wise. Say he was wise. He asked for wisdom, hekima. Akauliza kupewa hekima ya kuweza kuongoza watu wa Israeli, kwa sababu watu ni wazito. Hey. Hey, ti aritũ. Kĩrĩndĩ kĩa Mutha kĩaremire Mutha. Na Ngai hĩndĩ ĩmwe akiuga in Genesis 5 nĩ aregretire why he had to create man, because man is very difficult to lead if you have no knowledge. And if you have no wisdom, it's even worse. And you see now here we find this man called Solomon the king. He said, "Give me wisdom and knowledge that I may lead these people. For who Is able to govern these great people of yours. It is the same in this country. If you do not get the wisdom of God, kama huwezi kupatiwa hekima and the power of God to come upon you, it is impossible to be able to lead these people. And when we bring these leaders who are sitting in front of us here, we do not take them to be in office, to become our masters. And that's why they are called civil servants. They are supposed to be servants of the people, if only they know what leadership is all about. It is supposed to be servanthood. Jesus speaking to his disciples said, the greatest of the greatest is a servant of them all and the least of them all. So anywhere you are given leadership, whether it is in the church or outside there, our work is to lead the people with humility, with understanding, and with the knowledge. Because when I look around and I hear the kind of complaint that is everywhere, it is impossible that you could be listening and not understanding. If you have knowledge, you have facts. And the facts that we have today, ukweli ambako tuko nao ni vile watu wanalia, wajane wanalia, yatima wanalia, wale wameajiriwa wanalia, kanisa inalia. Ni lazima tuanze kufikiria na kuuliza, what are these facts that these people are crying about? And there is a God in heaven who gave leadership to the people that we elected, anointed them so that they can serve the people. They must serve them with wisdom and understanding. And this is what King Solomon asked. And he was one of the greatest kings that ever lived in terms of riches. God gave him riches. God gave him wisdom. But when he was given, unfortunately, the only thing he did with his wealth is to marry very many wives. He married wife after wife, 600. And he had, I don't know, 300 concubines, 900 women. With the wisdom and knowledge that spread across the world, that even in Africa, Queen of Ethiopia went to listen to this knowledge and wisdom. But knowledge, when you get it, it must be applied in the right way. Knowledge and wisdom that comes to be able to grow you. You must grow so that God can love you and you can serve God with your knowledge. Say, serve God with your knowledge. And how do you serve God? How can you serve God with your knowledge? How many of you have met God recently? Sister Betsy, have you met him recently? Eye to eye physically. Dada, umemkuta siku ingine kwa street? No? My brother, did you meet with God the other day? I want to take you to God just now. Just look at the person next to you. Look at another one. Genesis 1, verse 28. We are made in God's image and in the likeness of. So every day you are meeting with God. But because we have no knowledge of his word, so the first thing is the knowledge of God himself. God in the spirit. God who is able to do all things. There is nothing too hard for him. Unakutana na Mungu mwenye enzi ambaye amekalia kiti cha enzi in spirit, katika ulimwengu wa kiroho, lakini Mungu manifests himself in the person who is sitting next to you. And that's why I asked you to ask the other person and tell them and preach to them, when you look at me, mimi mwenyewe, eh?
Unaona Mungu. And therefore your great riches is going to be given by serving that person, loving that person, lifting that person, validating the dream of that person, supporting the vision of that person. Like here in this church, God has given us a parish minister. And this parish minister, God speaks to him. And he wants you to go and support his vision. Maono yake ndio itawezesha nyinyi kupanda juu. And when God speaks, he speaks to you and he speaks to me. Watu wengi wakiangalia tu, wakiona Mheshimiwa Rigathi akikaa hapo, he has come from very far. Sometimes I heard his story, and when I met him, he was not like the way he is. Alikuja na kasanduku tu. And we stayed in a single room somewhere there, Kahawa Wendani. The other day when I was trying to retrace my story, I went to that same place. The room is still there. And we found the landlord who was there and his wife. They were very good to us. Sometimes we did not even have rents. But this man was very hardworking. That's why I loved him. At the university, he had a small car called Alfa Suit, a red one. That's how I learned to drive in 1989 with this car. And I banged it, and he told me that one day I will pay. Alikuwa na kagari, na hii gari yetu tulikuwa tunaendesha saa ingine tukienda Nakuru. The wire to the accelerator would come out. And I knew how to fix it. So when I'm in those big cars, I'm reminded God has taken us from very far. I know this man. Many people may not know him. And that's why we are saying knowledge of the person who you stay with or the God that we serve is very important. You people, you may know Rigathi Gachagua Mheshimiwa, but if I was to speak about him, you can see I can go deeper. Nyinyi maitũ mũmuonagĩra gathandũkũ-inĩ karĩa, tiguo? Harĩa TV-inĩ. Na muga nĩ mũmũĩ mũthuri ũyũ. Nĩ mũmwendete? Eh? Na nĩkĩ mũtarasmairwo? A parish minister no aigua ndeto ĩyo? Atumia aya nĩ mendete mũthuri wakwa. No ndamenya kao? No ndamenya kao? Ona arĩa maikarĩte na athuri ao no mauga. I have known something. And that's how you start to have knowledge. Knowledge comes sometimes by experience. I know that when you say you love my husband, you mean you like him. I also know that when you say you love him, it's because your heart has seen and understood what he stands for. So what you are telling me is that you know my husband and you love him because of what he does. Speaking the truth. Msema kweli. Hiyo ukweli ilimleta chini. Makĩmũhagũra nĩ ũndũ wa ma. Ona Jesu nĩ ahagũrirwo nĩ ũndũ wa ma. Kĩrĩndĩ nĩ kĩagegirio nĩ Jesu akĩrutana na akĩmakia Farisai othe na andĩki a marũa makĩmũiguĩra ũiru Tondũ moigaga na matiĩke. When you know, you must action that knowledge. And that's what God is asking. That if you know something is wrong, please don't do that wrong thing. And as a church, we are going to stand and we are going to continue to say we know what our God wants. Our God wants service from leaders. Our God does not allow anyone to kill another. We have already been told in our commandments, katika commandments zile Mungu ametupatia, hizo amri 10. One of the things God hates is anybody who will steal, kill, even covet other things. Is that not true? So as a church, sometimes like now, somebody will go and start saying, yes, Pastor Dorcas was talking like this because she's the spouse of the people's deputy president. I'm not speaking like this because I am his wife. I'm talking it because it is the truth. And the truth must be told. I am a mother, and I have seen mothers on the screens crying, release my child, release my child, abducting children because they are telling us the truth. Our children have knowledge, and they have understanding, and they have the wisdom to tell us as their people and their mothers and their parents, and even as a church, to tell us that is not the way. We don't want corruption. We don't want theft of public coffers. And when they say that, we need not abduct them. We just need to stop. Isn't it? And when we stop, they will stop telling us what we don't need to hear. Ukienda katika boma zetu, utakuta kuna mambo mengi tunatakikana kujua na kubadilisha. I have seen many times now, parents have no time to speak to their children, to bring them with that knowledge of God. Watu wengi siku hizi, our parish minister, they do not even take their children with them to church. Last Sunday, I was in a church, Pefa Church, Kagoshi. And there was this woman who was worshiping, and she was sleeping on the floor because she was worshiping. And as a worshiper, I saw the child, the daughter. She came and looked at the mother. She was holding the microphone like I am, and she was down there. And as she was praying and worshiping God, that young child, the daughter, I don't even think he's 2 years, she went and picked a microphone. And she slept, and she would do like this. She would look what the mother is saying, and she will do it. What you see our children doing is what we have taught them. So let us be careful to use our knowledge in the right way. And we know that wealth and everything that you need is not more than knowledge. It's not more than wisdom. The Bible says, if you may seek, seek knowledge and seek wisdom. That is what will save us. You can have a lot of money and you will not be wise. You can have a lot of wealth. You can have many houses. And you can have even many clothes. You can have many shoes. But wisdom and knowledge are the principal thing. Tondũ ona ũngĩkorwo na nguo cigana atĩa, uwe na nguo zimejaa ma wardrobe, uwe na gari kubwa, na kama unaweza kunirudishia the theme, Proverbs 1:7. Nafikiri tukisoma kwa Kiswahili, it is actually fearful to even imagine not to have wisdom. Can we read, all of us?
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. This is the Bible. Si matusi. Every day when you hear wisdom, listen to it. And while I pray, nimeongea juu ya kina mama. And because I'm a mother and sometimes, and I'm a pastor, and I'm a wife, can I advise you a bit before I conclude? Knowledge comes from facts, information you have, education you have, and experience. I'm in 36, now going 37 years in marriage. My firstborn is 33 years and the other one is 31 years, the lastborn. Na mkiniangalia, si ni kama niko sister wao? Si ni kweli? Kwa sababu ni gani? Bwana ambaye Mungu alinipatia, ninampenda, ninamuenzi. I support his dream and his vision. I pray for him. I pray for my children, and I pray that God would take care of each one of them, protect them. Every woman must know this, because that is what is lacking. God made you a co-creator with God. It is a woman, not the man, who has a womb. If anything has to be born, kama kitu kitazaliwa, kwa sababu mwanaume hana the womb, hawezi zaa. If you want to birth even revival, the women are called to pray and pray without ceasing, to wail before God, and you will see a change. When God, in his wisdom, created the woman, he gave her the names that are equal to the Holy Spirit. Did you know that? Who is a helper? The Holy Spirit. And what was the woman made to do? To be the helper to the man. And we are told whoever finds a wife finds a good thing and gets favor from. Kama kwako hakuna kibali, ni nani tutauliza? Ni nani tutauliza? If you want favor to be in your house, the woman must pray, and sometimes, not in public, but in private, give counsel and help to the man God gave you. Usienda huko unamwambia wewe sijui unakaa. Wait, even if things are very bad and he's embarrassing himself, do not speak in public. Wait until you get home. Naona sasa na sweat because I'm speaking in front of my man. It is not easy, kina mama. But let me tell you, it is the woman who carries a womb and carries every child. And you have the knowledge, you pass that knowledge. What do we teach our children? The mother tongue. Is it a father tongue or a mother tongue? If a child is going to love, it is the mother who is going to show them how to love. If the child is going to fear God and be able to respect people, it is the mother who is going to do it. Because before that child start to speak, men don't even know the languageless language. Only a mother does. No mũtumia tu ũngĩaria ruga ĩrĩa ĩtoĩkaine na mwana wake, tondũ mwana wa mũciara aumaga atorĩ language. Is that true? Ũngĩmũnengera mũhĩndĩ akaria kĩũhĩndĩ, ũngĩmũnengera mũthũngũ akaria gĩthũngũ. And that will be the mother tongue, because the mother teaches And brings favor to the house. Women, love your husbands. Submit to them. Submission is not slavery. And many people tell us because they went to Beijing, things must change the way God put it. The divine order is that you have knowledge of the word of God. The husband will remain the head. Hata kama you earn more money. Hata kama uko na pesa mingi kiasi gani. The head is still the man. May I also speak to our men? As we submit and as we honor you, you must love us. Because when you don't love us, you create another animal that will actually bring you down. Hata paka kadogo tu kamezaliwa. If you lock it in the house and you beat it and you beat it and you don't love it, and it can kill you in the house. So when you need a wife, love your wife. But when you need a knife, mess around with your wife. She will cut you. Ataamuka asubuhi anaanza wimbo. Eh? Atapiga wimbo hapo ile nasikiaga His Excellency akiambia mkikasirika mnyamaze. Na mkikasirika kabisa mwimbe. It is the same thing that the women do. In the morning, akianza hata kama atakupikia, by the time hiyo chakula imeiva hata hutaki kula kwa sababu ya zile nyimbo umesikia akiimba. Even you are afraid kama hiyo chai ni mzuri au chakula hiyo haina poison, kwa sababu wewe unaanza ku get the vibe, si kuzuri. And you can imagine even your children also will be exposed to that environment. So let's have knowledge of the divine order. The divine order is that we love God first, we know him, and I can see your theme 2025. The two questions are about knowledge. Jesus was with his disciples and he asked them, "Who do people say I am?" Na watu wakasema Elijah, this prophet, this one, the other one. Alafu akawageukia, akawauliza the two questions there. But what about you? Who do you say I am? If you don't know Jesus Christ, the Son of the living God, and you don't know he is God, and you don't know he is your protector, you don't know it is the word of God who was in the beginning and was with God, and he was God. And he came and became flesh so that he can exchange your possession with his, give you kingship and give you rulership and give you all blessing. Then you will remain poor, you will remain unblessed. Hautajua baraka kwa sababu hujui mwenye baraka. And that is why when I asked, "Have you met God?" You said you hadn't. And you are meeting with him every day. You are interacting him in prayer every day. I know God every day when I wake up and I open my eyes in the morning. I know God and I say, "Thank you, Father." Because when I open my eyes, I know God has been watching over me throughout the night. I watch, I look at the side, I find my husband is still alive and well. And I know God has been around. And I wake up and I go around, I find my workers, I find my children. I know God has been working. And this is what you must know. This God who has been with you will never leave you, never forsake you. But know God. Why Jesus was asking that is because you must have a personal relationship. To know someone, you must have a personal relationship. I couldn't have come here if we didn't, my husband did not know our reverend.
And also, he doesn't know who I am, because I could come here and mess the whole congregation with the wrong gospel. Akuja na mambo yangu ya kutoka pande zingine. But because I have ministered with him before, he knew even if I come, he will not be embarrassed. I want you to know God. I want you to know the word of God, and I want you to put the word of God in action. And when you do that, Luke 2:52 says that Jesus grew. Jesus grew in Nazareth, where nothing was meant to come out in Nazareth. He grew up there, being loved by God and by man. Anytime you see man hating you, it's because God does not love you. If God loves you, it is impossible for people to hate you, because people are the expression of God's desire and will. So may we have knowledge, and may we grow in this knowledge, in understanding, in wisdom. And women, I have told you, we have a responsibility, and we are accountable to the families, and we must pray and pray without ceasing. And there's a church. We say we are going to continue praying. You saw the other day we started praying. And we said Nyeri chapter, even if they come, we are not going to fear. You have sung well. We cannot fear. We cannot fear to serve our God. We cannot fear to minister to our God. We will minister the word. We will pray and not stop. And I was asking somebody the other day, how come when the Christians pray, our parish minister, somebody has a problem with our prayers? They ask us why we pray all the time. But I have seen in other denominations and other religions, they pray 5 times a day. Nobody asks them. They go to their temples. Nobody asks them. Even in the traditional religions, they are going there. Nobody is asking them. But when the Christians gather to pray, somebody has an issue with it. And they can continue to know we will pray to our God. Because the fear of the Lord is the beginning of our wisdom. God bless you and God honor you as you continue to fear the Lord. And as he was and gave King Solomon the wisdom, the wealth, and everything. May this God bless your families. May this God enrich you. May this God make you to thrive. May anyone who is sick now receive your healing. Because when you fear God, God heals you. May riches come to you. May your businesses thrive. May the children who have not heard you now start hearing you, understanding you, knowing you, serving you, and loving you. May families stand. May our nation have peace. May there be unity amongst all tribes, because every tribe matters to God. Nobody chose to be a Kikuyu. Nobody chose to be a Kalenjin. Nobody chose to be a Luhya or a Luo. We were made. And this difference, if you only know, God made all of us to speak as one people, one language, and become a one Kenya where God reigns. God bless you.
I want us to sing that song that we started with, Deeper, Deeper in the Love of Jesus, 254. And we will offer a prayer together. 254, Golden Bells. I request that we be upstanding in response to this message of understanding. We will sing.